Mfano tukifika Maka tunahitaji kwenda labda kufanya umra, tutaelekezana kabla. Hata tutaelezana hata namna ya kuitekeleza ibada ile, pia tutaelezana baada ya kufanya tawaf, labda tukutane pahala fulani, kwa sababu kuna tabia ya kupotea. Mahala pakiwa na watu wengi, watu wanakuwa wanapoteana, lakini tunaweza tukaweka mikakati halafu tusipoteane hivyo, hata kama tutapoteana, lakini ikawa rahisi mtu kuonana, japokuwa utakuwa kuna vitambulisho kadhaa vya mikono umepewa, kuna kadi za hoteli, lakini pia kutakuwa kuna njia sisi wenyewe za mawasiliano. Watakaokuwa na simu wawe na simu, watakuwa hawana. Mfano tukishamaliza tawaf tunaambizana, jamani, kwenye mlango ule pale, kama tutakuwa tunapoteana kutokamana na mawimbi ya mahujaji, basi zunguka mizunguko yako yote, lakini baadaye tusubirie pale, unamaki ile sehemu. Na hii ni successful kabisa, watu wengi tumewaokoa watu ambao tulikuwa tumepoteana nao kwa kutuambia tusubirini pale, na wakatusubiri. Na yote hii inatokea mtu kufuata muongozo wa viongozi. Unajua jambo likiwa ni mara yako ya mwanzo, unapata muhma na wahaka, wasiwasi, unaweza ukapotea ikawa umeshaingia sasa hofu. Lakini tulia, hupotei moja kwa moja, ni mara moja tu ile kwamba wenzako huwaoni, lakini ukifuata muongozo wa kiongozi utapotea na tutakuona. Kwa ajili hiyo basi, mimi nashauri kwamba hivi vikao vitakuwa vinaendelea. Tukitaka kwenda ziara tutaambiana, tukitaka kwenda Mina tutaambiana, tukifika Arafa tutaambiana, Muzdalifa, kila wakati tutakuwa tunaelezana, jamani, sasa hivi ni ibada fulani ndio itakayofanywa, kuna jambo fulani na hilo jambo linafanywa hivi, ili tuhiji vizuri inshallah. Tunakadiria, tunaheshimu wakati wenu, umri wenu, mali nyingi mlizotoa, na hatutaki. Na ndio maana ya kuanzisha taasisi yetu, tunataka tufanye ibada kiikhlas lillah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Tusipate hata faida, lakini Waislamu wafaidike na ibada yao ya hija. Tuombeni dua inshallah ili liwe liko katika nyoyo zetu na daima tulitekeleze hivyo. Na alhamdulillah, mimi nimepata wenzangu ambao kwa kweli sifa na wamiminia ni watu wamejitolea, na wakati mwingi wao ndo watendaji wa hili jambo, na Mwenyezi Mungu atawabariki kwa sababu wanajua tu, sio kwa sababu ya pesa wala nini, hawajapata pesa zozote, zote tumefanya kwa ajili yenu, na inshallah Mungu yeye ndo atakayetulipa. Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi. Kwa hiyo vikao hivi msijali akina mama, vitakuwa vinaendelea. Hata tukiwa airport tukipata kinafasi cha kukusanyika tutakusanyika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi inshallah. Mimi Othman Maalim ambaye nitakuwa masuul katika mambo ya ibadat na vitu vingine vingine vitakavyokuwa vinatuhusu safari ya Hajj. Huyu anaitwa Rajab. Huyu vile vile ni mtu wetu muhimu sana katika utendaji wa mambo mengi ndani ya taasisi, na huyu ni mkurugenzi wetu Sheikh Hassan Kweka. Sote sisi nadhani tutakuwepo katika msafara na tutakuwa tunaandamana pamoja nanyi. Kwa hiyo mtujue jambo lolote ambalo linaweza likatokea, tunawakaribisha kwa mikono yote miwili. Ukiwa kwenye ndege umeshahirimia, kuna baridi, kuna joto, usijifunike kichwa, kiache kichwa hivyo hivyo, usivae kofia, usivae kitu chochote. Kina mama wao kujifunika kama hivyo, kuvaa nini inaruhusiwa, lakini wasifunike uso, wasivae niqab yani. Lakini kuna sehemu wanaweza katiririsha ile mitandio yao, kama mfano kuna pita wanaume hataki kuonekana uso wake, ile mitandio mirefu ile haina neno. Lakini niqab zile ambazo watu wanaita kama ninja au nini, usivae. Usivae gloves, usijitie manukato. Manukato unaweza ukajitia kabla ya kuingia katika ihram. Kwa hiyo wanaume wanafanya hivyo, jitie kwenye kichwa, nywele au mwili, lakini sio kwenye nguo. Hiyo ni kabla ya kuingia katika ihram. Na wanawake, manukato yenu yasiwe na ile harufu ya kila mmoja. Ukipita hivyo najua mama huyu amejitia mafuta mazuri. Kuna mafuta mengine mnajitia ambayo hayana harufu, ni mazuri zaidi, fanyeni hivyo. Kwa hiyo hii ni angalizo zuri vile vile. Kwa hiyo kujifunika wakati umeshahirimia Ni mahdhur katika mahdhuratul ihram. Pia viatu, usije ukavaa viatu vilivyochukua shape ya mguu, kama aina ya viatu vya raba havitakiwi. Bora kanda mbili, na alhamdulillah mmeshagaiwa kila mmoja kanda mbili zake. Kama hutaki kuvaa hizo ulizogaiwa, tafuta nyingine zozote unazozipenda, lakini zisiwe raba au buti ya kuingiza mguu kabisa. Kama huna isipokuwa hizo raba, unaweza ukawa nazo, lakini ukazitoboa mbele huku kwenye vidole na nyuma kwenye kisigino kukawa wazi, itafaa. Na haya, kwanza tumuombee marehemu wetu inshallah, Mwenyezi Mungu amsamehe alipoteleza, amjalie safari yake hiyo ya kwenda huko iwe njema. Allahumma fil laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma fil laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma fil laha dhanbaha kullah diqqahu wa jillah sirrahu wa alaniyatahu dhahirahu wa batinahu. Allahumma ighsilha bil ma'i wath thalji wal baradi ونقها من الذنوب والمعاصي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لها وارحمها وأسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها وأسكنها في الجنة. اللهم أبدل لها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. اللهم افتح أبواب السماء لروحها ودافع الأرض عن جنبيها وآتها كتابها بيمينها. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shekhe, na dakika.